Zangu leo mimi nimekuja leo nina uso wa furaha kwa sababu nafurahi kwamba yale ambayo tumekubaliana nimeshuhudia kwa macho na ninaona nyama inatoka kwenye mabucha, inatoka kwenye mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo na mimi niendelee kuwapongeza sana wachinjaji wote kwa kuitikia wito wa serikali na kukubali kuja kuuza nyama kwenye mabucha haya. Nililazimika leo kuja na mstahiki meya, katibu tawala, mkurugenzi, lakini nimeambatana na wakuu wa idara wote wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini pamoja na watumishi mbalimbali. Na kubwa tuliamua tuje hapa tujionee. Tunajua siku ya kwanza changamoto lazima zitakuwepo, tuzione kwa macho ili tunavyozishughulikia tuzishughulikie kwa haraka na kwa muda mfupi, ili tuhakikishe kwamba tunatatua changamoto zote. Na haya ambayo nimeyaona leo, nimeelezwa kwamba tumechinja leo ng'ombe 500 na jana tulichinja ng'ombe 416. Kwa hiyo unaweza kuona biashara inaanza kurejea kama kawaida. Na kwa leo nyama karibu yote ililetwa kwenye mabucha haya. Kuna baadhi nimeambiwa chuma zilipelea. Kwa hiyo maelekezo yangu kwenye hilo, ili tutatue kwa haraka, kwanza nimesema chuma zianze kuongezwa haraka leo leo ili kutoa wigo wa chuma nyingi zaidi. Lakini la pili ni kwamba katika kipindi hiki pamoja na kuongeza vyuma, wakati tunajenga jengo lingine kama hili hapa nyuma, ambalo nalo nimewaambia wakuu wa idara leo wakae na mkandarasi bila kuchelewa, mkandarasi aanze kujenga na zile vyumba vile vya katikati vile viondolewe vyote, wakati taratibu zingine zikiendelea. Jengo la nyuma hilo. Lakini hapo hapo nimesema wakati haya yanafanyika, jambo la tatu ambalo linaweza likawa pia la udharura ni kwamba kwenye machinjio yetu pale waangalie chumba kimoja hata cha cold room. Kuna wale ambao wanachinja, wana oda kwenye mahoteli, wanapeleka moja kwa moja kwenye mahoteli, tujue majina yao. Hakuna sababu ya kuja hapa, waweze kuchukua moja kwa moja na kuondoka. Kwa hiyo kuwekwe mzani kule. Hilo ni jambo lingine la tatu. Na jambo lingine hapa, wakati naingia barabara hii ni kama ilikuwa imeelemewa. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa OCD, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, pamoja na timu ya watendaji, daladala nyakati za alfajiri hapa zisikatize hapa, zipite nyuma ile ya nyuma, ili kuruhusu magari tu yanayokuja kuchukua nyama hapa. Lakini wakati huo huo halmashauri ikichukua tathmini ya nyumba ambazo ziko mbele hapa, ili tupanue hili eneo lote tupate parking, lakini tupate barabara ambayo inaweza ikapishana kwa magari mawili na kuendelea. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine muhimu zaidi. Eneo hili sasa ni eneo linageuka ni eneo la kibiashara ambalo linakusanya wananchi wengi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mazingira ambayo hayatakuwa na usumbufu kwa wananchi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya msingi sana, ni lazima tuyafanyie kazi haraka, na mengine yote ambayo nimeshaelekeza. Lakini jambo lingine ambalo nimeelezwa na wachinjaji, ambayo hayo sasa nimewaelekeza wataalamu watakaa pamoja na uongozi na wafanyabiashara wenyewe wachinjaji, lakini kuna vijana wetu wanaochuna na wenyewe tunataka tukae kwenye kikao hiki cha pamoja Yapo mambo kadha wa kadha ambayo nimeyapata, bado mambo ya tozo ya bei yameendelea kusikika. Kwa hiyo ni lazima tukae tupate majadiliano mapana zaidi ili kutengeneza fursa kwa wafanyabiashara. Hatutaki mfanyabiashara aumie, afike mahali akose faida. Sasa haya mimi kama DC siwezi kukaa tukaanza kujadiliana. Ni lazima timu yangu ya wataalamu na nyinyi wenyewe mtakaa, yale ambayo mtakubaliana wataniletea kwa maandishi ili tuweze kujua sasa kwamba tumekubaliana hiki. Kwa hiyo mengine yote ya fidia nyuma kule kama nilivyokuwa nimeelekeza yataendelea kama kawaida, na haya mapya ambayo nimeyasema, lakini kuna kuboresha humu ndani, kwa sababu leo nimeona na injinia tumeshaongea pia, kuna baadhi ya maeneo lazima tutoboe wakati wa usafi, kutoa maji kirahisi na kuyaingiza kwenye mashimo kule, ili eneo letu liendelee kuwa safi. Tunafanya haya ili kulinda afya za walaji. Lakini ndugu zangu, pamoja na haya yote, niwaombe na kuwataka kwamba tuendelee kuzingatia usafi, tuzingatie nyama wakati wote iwe safi na salama. Tuna taarifa za mlipuko wa kipindupindu baadhi ya maeneo kwenye mikoa yetu ndani ya nchi yetu. Dar es Salaam hapa ni lazima tuchukue hatua. Tulishaanza mapema, tumekuwa na usafi wa kila mwisho wa mwezi, na niwapongeze sana wananchi pamoja na nyinyi wafanyabiashara, mumeendelea kutuunga mkono kwenye jambo la usafi. Kwa hiyo hii imeshakuwa ni tabia yetu na desturi yetu, wana Dar es Salaam na wana Ilala, tuiendeleze, tuhakikishe kwamba hatukutani na changamoto zozote ambazo zinaweza zikazuru afya za walaji na watumiaji wa kitoweo cha nyama inayotoka maeneo haya. Kwa kweli nimefarijika sana, nyama iko kwenye mazingira safi. Nimewaona na wengine huko wanakata kidogo kidogo, lakini tunaendelea kutengeneza utaratibu. Nia yetu ni kuhakikisha kila mtu tunampata, lakini lazima tutengeneze pia mfumo ambao hautuharibii soko. Hatutaki viingie vibudu kwenye mabucha haya, hatutaki viingie vibudu kwenye mabucha haya. Lakini jambo lingine la muhimu, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimepita hiyo barabara, tumeanza kurudisha nyama tena kuuza barabarani. Wakati tulizuiana, tuliwapeleka kwenye maeneo rasmi. Niwaombe na kuwataka, simamieni maelekezo ya serikali. Haipendezi kuona kwamba kila jambo ambalo tunaelekezana ni mpaka aje kiongozi mwingine mkubwa ndio aje kulisimamia. Tunataka watu wanaokuja wafanye biashara wawe na imani, nyama ziuzwe maeneo ambayo ni rasmi tu. Hatuwazuii ndugu zetu wale wanaouza, tuliwaelekeza maeneo rasmi ya kufanyia biashara. Nisingependa nyama ianze kuuzwa kama nyanya barabarani, haipendezi hata kidogo. Manake yakitokea madhara tunashindwa kujua kwamba chanzo ni wapi. Kwa hiyo haya lazima tuyasimamie, lakini sambamba na wafanyabiashara ambao mmeanza kurejea kwenye hiyo barabara, tunataka barabara hiyo iwe wazi. Biashara sasa tunataka ishamiri eneo hili la Vingunguti, magari yapite bila vikwazo. Maana yake kama daladala tunazipiga marufuku hapa, zitazunguka kwenye lami hiyo na barabara hiyo ya nyuma. Kwa hiyo barabara ya nyuma hiyo nayo iboreshwe ili kutatua changamoto kwenye eneo hili la katikati. Kwa hiyo ndugu zangu, leo sina maelezo mengi, lakini nafurahi, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Naongea angalau nikiwa ninatabasamu, tofauti na juzi. Na niwaombe, endelezeni ustaarabu huo, na huo ndio utamaduni wa nchi yetu, na huo ndio utamaduni wa Ilala. Tusitake kama tunatafuta kitu haki au kundi la watu linashawishi na nyinyi wote mnakubali, si jambo zuri. Nimesimama hapo, wamenieleza wachinjaji changamoto nyingi, vijana wale wanaochuna nimezipata.
Tuna utaratibu mzuri wa kuwasilisha changamoto. Tunaweza tukaandika jana, wakati niko natekeleza majukumu mengine, wapo walioendelea kunitumia message kuniambia, Mheshimiwa DC, kuna baadhi ya machuma bado yamefungwa. Niwaombe wafanye biashara, tumegawana, kila mtu anajua eneo lake. Tusifunge minyororo zile chuma. Kama huna nyama, iruhusu watu wengine kuning'iniza nyama.